Bajeti ya kwanza ya waziri wa fedha Ukur Yatani imezingatia zaidi jinsi uchumi utakavyoimarishwa baada ya tandavu la corona kupita. Na kama anavyotuarifu Mashirima Kapombe, Waziri Yattani alionekana mwingi wa furaha tu alipoelekea bungeni kusoma bajeti ambayo ilinuia kuwapa matumaini Wakenya wakati huu mgumu.
Saa 8:30 mchana, Waziri Ukur Yatani alikuwa tayari kuondoka afisini mwake, uso wake ukiashiria matumaini ya kilichokuwa mkononi mwake.
If the vehicle moves faster than we can.
Safari ya bunge ilikuwa mteremko, Wakenya wakitarajia kuwa bajeti itawapa afueni baada ya pandashuka za uchumi zilizosababishwa na COVID-19. Mada ya bajeti ikadhihirisha matumaini.
Through this budget, therefore, Mr. Speaker, our focus will be, first, to roll out an economic stimulus program that will catalyze economic activity, provide livelihoods to Kenyans, and enable businesses to recover from the adverse effects of COVID-19 pandemic.
Lengo kuu likiwa kulenga wasiojiweza na kuwapa afueni walioathirika, aidha kuhakikisha kuwa uchumi unakuwa licha ya changamoto zilizoko.
The stimulus program will focus on keeping the food supply chains functional while promoting the use of locally produced goods and services, thus securing the livelihoods of daily wage earners.
Mpango huo wa kupiga jeki uchumi umetengewa shilingi bilioni 56.6. Ujenzi na ukarabati wa barabara za viungani ikiwa miongoni mwa malengo yanayonuia kuinua biashara za Wakenya na kuwapa hela mfukoni.
The rehabilitation of access roads and footbridges will optimize the use of local labor and materials, thereby generating short-term employment for thousands of youth.
Vijana wakilengwa na mradi wa kazi mtaani kwa kutengewa shilingi bilioni 10 inayonuia kupunguza mzigo wa ukosefu wa ajira.
The Kazi Mtaani program targets to employ at least 200,000 youth.
Utalii ambao umeathirika pakubwa na vikwazo vya usafiri umetengewa shilingi bilioni 3 kupiga jeki juhudi za ukarabati wa maeneo ya kitalii. Shirika linalosimamia wanyamapori nchini likitengewa shilingi bilioni 2 za kuajiri maskauti 5,500 kutoka kwa jamii pamoja na kutoa mikopo kwa wanaohifadhi wanyamapori. Pia bajeti ikalenga kuimarisha usalama ili kuhakikisha kuwa Wakenya na raia wa kigeni wanawekeza nchini na kuinua uchumi.
Mr. Speaker, to support security operations in the country, I have proposed Kenya shilling 167.9 billion in this budget to our security agencies.
Bajeti ya shilingi trilioni 2.7 inaandamana na changamoto za fedha zitakazokusanywa, dalili zikiashiria kuwa huenda fedha zinazolengwa hazitaafikiwa kutokana na janga tandavu ya COVID-19, miongoni mwa changamoto zingine zinazozidi kuathiri uchumi. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Nairobi.